North Korea has passed a law officially declaring itself a so-called nuclear weapon state.
It's been spending its own money to build up its nuclear weapons program.
Hili ni taifa ambalo linatumia pesa nyingi kujiimarisha kijeshi kila itwapo leo.
번개 같은 귀술.
The outside world, including United States and South Korea, have
Wananchi wengi wa Korea Kaskazini wanaamini ya kwamba
wolves are trying to kill us.
dunia imewatenga na hivyo wamezungukwa na maadui kila kona.
So we need nuclear bombs.
What? Je, ni kweli wananchi wote wa Korea Kaskazini wana mtazamo kama huo?
North Korea is an unimaginable country.
Huge famine hit North Korea in the mid-1990s.
Father died in China after we escaped North Korea.
But many died. Sometimes I saw dead bodies floating down the river.
We walked across the Gobi Desert.
Tokea pindi nilipokuwa mtoto mdogo nimekuwa nikiishi nikiimba wimbo unaosema ya kwamba hakuna cha kutamani, wimbo ambao tulikuwa tunaimba tukisifia uongozi wa kiongozi wetu Kim, lakini pia tukisifia tamaduni pamoja na mandhari ya nchi yetu. Nilikuwa nikiamini ya kwamba hakuna nchi bora duniani na kiongozi bora zaidi ya kiongozi Kim, na hata mashuleni tuliambiwa ya kwamba nchi zote duniani mashuleni mwao wanafundisha hadithi za mtawala Kim. Hii ni nukuu kutoka kwa msichana Yeomin, msichana ambaye ni muhanga kutoka katika nchi ya Korea Kaskazini. Maisha ya wananchi kutoka Korea Kaskazini imebaki kuwa ni kitendawili. Ni ngumu sana kuweza kuelewa ni kipi kinachojiri Korea Kaskazini, na hii ni kutokana na aina ya uongozi ambayo rais wa madarakani aliyoiweka, sababu hakuna taarifa inayoweza kuingia wala kutoka katika nchi ya Korea Kaskazini, nchi ambayo inajali zaidi kuweza kujiimarisha kijeshi na kuacha raia wake wakiteseka na njaa isiyokuwa na mwisho. Nchi ya Korea Kaskazini kila baada ya miongo 5 hupiga kura kuweza kumchagua ni rais gani ambaye anafaa kukaa madarakani, lakini kila uchaguzi kiongozi anatoka kwenye familia ya Mr. Kim. Hivyo leo nahitaji tusafiri wote kutoka Tanzania mpaka katika nchi ya Korea Kaskazini kwenda kushuhudia yanayojiri nchini humo. Mwaka 1910 Japani iliiweka Korea chini ya uongozi wake, utawala ambao ulidumu kwa takriban miaka 35, na kipindi hiki wa Korea waliweza kupitia mateso mengi na machungu makali, kwani hata kipindi cha vita pili ya dunia wanaume wengi waliweza kupoteza maisha kutoka Korea, sababu wa Japani waliwatanguliza wanaume wa Kikorea mbele kupigana vita ya dunia na kuacha wanawake wa Korea kuwa ni viburudisho vya makamanda wa Kijapani. Lakini machungu na mateso ya Wakorea yalifika mwisho katika mwaka 1945 pindi ambapo Japani ilishindwa katika vita ya pili ya dunia, na hatua hii ilipelekea Marekani pamoja na muungano wa nchi za Kisoviet kuigawa nchi ya Korea katika pande kuu mbili, ambapo upande wa kusini katika mji wa Seoul, Syngman Rhee alisimamisha serikali ya Korea Kusini, na upande wa pili Msoviet Kim Il-sung katika mji wa Pyongyang alisimamisha serikali ya Korea Kaskazini. Na kwa tamaa za madaraka za Msoviet Kim Il-sung kwa kuhitaji kuitawala Korea nzima, akipewa sapoti kutoka katika nchi za muungano wa Kisovieti pamoja na China, aliongoza jeshi na kwenda kuivamia Korea Kusini, lakini Marekani hawakuweza kumwacha aweze kushinda vita hii, sababu iliongoza jeshi la watu 340,000 kwenda kumsaidia Mkorea Kusini. Mlipuko huu wa vita ya Korea uliweza kudumu kwa muda wa takriban miaka 3 mpaka ilipofika mnamo mwaka 1953, mwaka ambao pande hizi zote mbili waliweza kukutana na kuweka mjadala wa amani, mjadala ambao ulimalizwa kwa kujengwa ukuta mkubwa, ukuta ambao hautoruhusu jeshi lolote kutoka Korea Kusini au Korea Kaskazini kuweza kukatisha kwenda upande wa pili. Na hii ilipelekea Korea Kusini kupewa sapoti kutoka katika nchi ya Marekani, huku Korea Kaskazini wakibaki kupokea sapoti kutoka katika Umoja wa Nchi za Kisovieti. Na kwa kuwa Kim Il-sung alikuwa anapewa nguvu kutoka katika Umoja wa Nchi za Kisovieti, hivyo hii ikampa nguvu ya kuweza kuiongoza nchi jinsi anavyoona yeye.
Na kwa hatua ya kwanza aliweza kuiongoza nchi katika itikadi ya Juche, itikadi ambayo aliweza kujimilikisha mali zote kutoka kwa wananchi na kuzihamishia serikalini, na huu ndio ukawa mwanzo wa safari ngumu kwa wananchi kutoka Korea Kaskazini. Na Kim Il-sung aliona ya kwamba ili aweze kuishika vizuri nchi ya Korea Kaskazini, kwanza inabidi aweze kuwafanya raia wake wapate kumwamini kwa 100%. Hivyo Kim Il-sung akawaaminisha Korea Kaskazini ya kwamba yeye ndiyo mtu aliyeweza kupigana vita dhidi ya Wajapani na kuweza kuwafukuza katika nchi ya Korea. Na hatua hii wa Korea Kaskazini, kwa kuwa alikuwa amepitia katika mateso na manyanyaso makali dhidi ya Wajapani, waliweza kumpenda kiongozi wao Kim Il-sung. Mpaka hivi leo Kim Il-sung anaweza kukumbukwa na Wakorea Kaskazini kama ni shujaa aliyeweza kuwakomboa kutoka katika utumwa wa Japani. Na hapa Kim Il-sung ndipo akaendelea kunyonya wananchi wa Korea Kaskazini. Akajenga sanamu kubwa katika mji wa Pyongyang, lakini pia akaweka sheria ya kwamba kila wakati ambapo raia anapita katika eneo lile, basi inabidi aweze kutoa heshima katika sanamu la Kim Il-sung. Lakini pia akawekeza nguvu nyingi kuweza kujenga jeshi imara zaidi, huku akiwaacha wananchi wake wakitaabika na njaa. Na uongozi wa Kim Il-sung wa mateso uliweza kudumu kwa miaka mingi mpaka ulipofika mwaka 1994, mwaka ambao TV pekee iliyopo Korea Kaskazini waliweza kutangaza ya kwamba Kim Il-sung ameweza kupoteza maisha. Kifo cha Kim Il-sung kilimpelekea mwanaye Kim Jong-il kuweza kuchukua hatamu ya madaraka ya Korea Kaskazini. Kiongozi huyu mpya pindi alipoingia, yeye hakuangalia ya kwamba wananchi wanakufa na njaa, bali yeye naye alifuata nyayo za baba yake. Kim Jong-il aliweka sheria mpya ya Songun, sheria ambayo inaweka jeshi la nchi yake mbele na wananchi baadaye. Na unaweza ukasema ya kwamba basi kazi nzuri Korea Kaskazini kwa kipindi hicho ilikuwa ni jeshi, lakini la hasha, kwani hata wanajeshi wenyewe wanapata msoto wa njaa na hata usafiri wenyewe wa kwenda makazini mwao ni adimu, hivyo inambidi mwanajeshi kutembea umbali mrefu kutoka nyumbani kuelekea kambini. Kiongozi huyu mpya aliweka sheria mpya ya kuweza kumuenzi baba yake ambaye alikuwa ni shujaa. Akatoa amri ya kwamba kila raia wa Korea Kaskazini inampasa aning'inize picha ya baba yake mzazi, na endapo ukikiuka sheria hii basi adhabu ya kifo ilikuwa inakuhusu. Lakini pia ukifanya kosa katika uongozi wa Kim Jong-il ulikuwa unapewa wewe adhabu pamoja na kizazi chako chote. Yaani unakwenda gerezani wewe, mama, mtoto pamoja na ndugu zako wote. Na kama wewe unasumbuliwa na swala la uzito au unene mkubwa, basi haina haja ya kubeba vyuma na kujiumiza. Dawa yake ni ndogo tu, ni kwenda kuishi Korea Kaskazini. Kwani Korea Kaskazini hauwezi ukakuta mtu ambaye anasumbuliwa na unene, na endapo ukimkuta mtu ni mnene, basi huyo anatoka katika familia ya kina Kimu. Sababu Korea Kaskazini chakula ni dili kubwa, hivyo kupatikana kwake ni adimu. Imefikia steji mpaka wananchi kuweza kula majani, na hii serikali yao inaweza kuwasapoti, kwani imechapisha mpaka vitabu ambavyo vinaweza kuwaonyesha wananchi ni majani gani ambayo wanaweza kuyatumia kwa ajili ya chakula. Kim Jong-il hakuweza kusahau kuijenga nchi yake, kwani magorofa mengi katika mji wa Pyongyang utaweza kuyaona magorofa makubwa na marefu yaliyopendeza, lakini magorofa haya ndani yake hakuna mtu anayeishi, sababu raia wengi wa Korea Kaskazini huishi pembezoni mwa miji na hawaruhusiwi kukanyaga mjini pasipo ruhusa maalum. Korea Kaskazini ndiyo nchi ambayo haina msongamano wa magari duniani, sababu kutokana na ugumu wa maisha kwa wananchi, hii imekuwa ngumu zaidi kuweza kumiliki magari, na hata mtu akimiliki baskeli basi ni dili kubwa. Wananchi wa Korea Kaskazini hutumia miguu zaidi kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia hawaruhusiwi kutoka mji mmoja kuelekea mji mwingine pasipo ruhusa maalumu kutoka serikalini. Nchi hii ndiyo nchi pekee duniani ambayo haina internet, na hata Instagram, Facebook au TikTok, wananchi wa Korea Kaskazini vitu hivyo hawavifahamu. Ndugu yangu, maisha katika nchi ya Korea Kaskazini si marahisi hata kidogo. Na kuna usemi ambao wabongo wengi wamezoea kusema ya kwamba ni heri uzaliwe mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa Bongo. Lakini mimi nasema ni heri uzaliwe Bongo kuliko kuzaliwa Korea Kaskazini. Na unadhani mpaka sasa nimekueleza mambo mazito kutoka Korea Kaskazini?
He was a symbol of North Korea's.
My mother allowed herself to be raped in order to protect me.
Harakati za kutoka nchini Korea Kaskazini siku zote huwa ni ngumu, Lakini ukitaka njia nzuri ya kuweza kutoroka Korea Kaskazini, labda tumuulize Mr. Shin, mtu ambaye ni muhanga wa kwanza kutoroka kutoka Korea Kaskazini. Mr. Shin alizaliwa katika kempu namba 14, kempu ambayo inahifadhi wananchi wa Korea Kaskazini ambao wanakwenda kinyume na utawala wa familia ya Mr. Kim. Mr. Shin pindi alipozaliwa kwenye kempu namba 14, ilimbidi naye atumikie kifungo ambacho wazazi wake walikuwa wanakitumikia. Na wakati mimi na wewe tukitunza kumbukumbu nyingi za utoto wetu, tukicheza kwa furaha, tukifurahi na familia zetu pamoja na ndugu jamaa na marafiki, hii ilikuwa ni tofauti kwa Mr. Shin, kwani yeye alitunza kumbukumbu nzito za machungu na vifo vya watu ambao walikufa na njaa, lakini pia watu ambao walikuwa wanakufa kutokana na kipigo ambacho walikuwa wanakipokea kutoka kwa maaskari ambao walikuwa wanalinda kempu namba 14. Lakini Mr. Shin anahadithia na anasema ya kwamba siku moja maaskari waliweza kumfuata na kumwambia inampasa aweze kufanya kazi kwa juhudi nyingi na kwa bidii, kwani naye anahesabika kama ni mkosefu katika nchi yake kutokana na makosa ambayo wazazi wake walikuwa wameyatenda. Hivyo hii ikampelekea Mr. Shin kuweza kutafuta kila njia ili aweze kuishi ndani ya kempu namba 14, ikiwemo kuweza kuwaripoti watu ambao walikuwa wanahitaji kutoroka ndani ya kempu lile, lakini pia kuweza kula chochote ambacho kinapita mbele yake ikiwemo panya pamoja na vyura. Na unaweza kusema ya kwamba maaskari hawa walikuwa wanaishi maisha mazuri ndani ya kempu namba 14, lakini jibu hili anaweza kutupa Mr. Shin, sababu yeye baada ya kutoroka katika kempu namba 14 na kuelekea katika mipaka ya nchi ya Korea Kaskazini, alifanikiwa kuvuka mipaka ile kwa kutoa hongo ndogo ya mchele pamoja na pakti moja ya sigara. Kama tukio hili la Mr. Shin limekushangaza na kukushtua, vipi lile tukio la mwaka 2014 katika nchi ya Ireland, tukio ambalo lilipelekea watu wazima kudondosha machozi ya huzuni katika mashavu yao baada ya kusikiliza hotuba kutoka kwa muhanga Yeomin Park, binti mdogo ambaye alielezea jinsi maisha yalivyokuwa katika nchi ya Korea Kaskazini, lakini pia harakati zake za kuondoka nchini Korea Kaskazini kuelekea katika nchi ya ahadi.
We aren't free to sing, say, wear, or think what we want. I was 13 years old. There is a saying in North Korea, women are weak, but mothers are strong. My mother allowed herself to be raped in order to protect me.
Yeomin Park katika makutano ya One Young World Summit, makutano ambayo yanawakutanisha watoto wadogo kutoka katika pande tofauti za dunia na kisha kujadili mambo ambayo yanaikumba jamii na jinsi gani wataweza kuisaidia jamii kwenda mbele juu ya mambo hayo. Miss Park pindi alipopewa fursa ya kusimama katika jukwaa, alielezea mambo ambayo watu wengi yaliwaacha mdomo wazi. Miss Park anaelezea na kusema kwamba baada ya wazazi wake kuweza kuchoshwa na utawala wa Mr. Kim, walianza harakati za kuondoka katika nchi ya Korea Kaskazini, lakini katika harakati zile baba yake aliweza kupoteza maisha. Shujaa huyu alihakikisha familia yake inaondoka Korea Kaskazini na kuelekea nchini China. Baada ya Miss Park pamoja na mama yake kuingia nchini China, na kwa kuwa walikuwa na changamoto ya kutokuifahamu lugha ya Kichina, hii iliwapelekea kuweza kuanguka katika mikono ya makachelo na kwenda kuuzwa kwa vibopa na kufanishwa kazi kama watumwa, lakini walifanikiwa kujikomboa na kuelekea katika nchi ya Korea Kusini na kisha kuelekea katika nchi ya Marekani.
You're up in the sky now, carry you home, home to the mountaineer. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind. Home to the mountaineer.